Mjumbe wetu wa Kibra, asante sana. Na pia nimeambiwa ndugu yetu Jalas ametuma salamu zake hapa. Jalango mwenyewe, mjumbe wa Lang'ata, mumemsalimia? Asante sana, anatafuta kiti ya seneta ya Nairobi. Wanachungwa, wanachama, Mama Catherine, ndugu yetu Stazo, chairman wa hapa Dandora, hapa Embakasi, asanteni sana. Mimi niko na machache sana ya kusema. Kwanza, sisi kama chama cha ODM, sisi ndio chama kikubwa zaidi vile nimesema. Chama ambayo kichwa yake iko Vanga huko Kwale na the tail iko huko Turkana Todonyang. Kichwa ingine iko huko Tana River na mkia iko huko Nyatike Wuothorumo. Na nimesikia wale watu ambao wanasema ati ODM imeingia katika broad-based government ikasahau mambo ya wananchi wa kawaida. Sisi tunataka kusema hivi, kama chama cha Chungwa tukiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga, tumepigania masilahi ya wananchi. Tumekuwa kwa barabara, vijana wetu wameuawa siku zote, na hata saa hii tuko na shilingi bilioni 2 ambayo imewekwa katika National Human Rights Commission ya kufanya compensation kwa watu wetu ambao waliuawa. Na hiyo ni mambo ambayo tunapigania mambo ya wananchi. Ile ambayo tumebadilisha ni tactics. Tumebadilisha style ya kupigania wananchi wa Kenya. Saa hii tunajua tunasumbuka na ile mambo ya fuel hapa nchini na bei yake. Watu wanasema ODM kwa nini mmenyamaza? Hatujanyamaza. Sisi ndio tumetuma expert pale wazingatie na wazungumzie na waangalie mambo ya fuel. Na fuel ni mambo ya dunia nzima, lakini kwa sababu tunasukuma na hapa ndani, tumeona rais ametangaza hata mwezi ujao fuel itarudi tena chini na shilingi 10 for diesel, na tutahakikisha ya kwamba tuko na fuel kila wakati. Na mimi nataka kushukuru vijana wetu hapa Dandora na kila mahali ambayo ODM iko na support. Juzi kuna wale watu wa makatili ambao waliamua ku-incite vijana wachome vitu za watu, waharibu mali za watu. Mimi nashukuru our supporters kwa sababu nyinyi mlikaa ndani ya nyumba zenu mkasema hiyo mambo itatuliwe na viongozi. Na sisi ndio tumekuwa tukiambiwa ati sisi ndio tunaharibu mali, sisi ndio tunafanya nini. Sisi ndio sasa tuko ndani ya hapo broad based government na tunatengeneza mambo tukiwa hapo ndani. ODM power! Vijana power! Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? Hatuwezi kaa bila nini? Haya, mimi nataka niseme hivi. Kuna wale ambao wanasema ati chama cha ODM tuende tuungane na watu ambao ni wa makabila, watu ambao wanataka watenganishe Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya chuki. Sisi tumesema hatutaki hiyo njia. Sisi tutaungana na wale ambao wako na agenda, wale ambao wanaangalia vile vijana wetu wanaweza kupata kazi, wale ambao wanaangalia vile wamama wetu wanaweza pata pesa mfukoni mwao. Kwa hivyo wale ambao wanatungoja tuungane sijui na nani wa kabila, watu wa chuki, tunawaambia no. Tunawaambia aje? No. Tuko hapa ndani ya broad based. Wangapi wanasema tukae hapa ndani ya broad based government? Tutakaa hapo ndani ya broad based government. Ndio tutashughulikia, ndio tutasonga nayo mbele. Kama viongozi wa Chungwa, lazima niseme mambo ya kidnapping, mambo ya wizi wa watoto ambayo inaendelea hapa nchini. Tunataka our security agencies, tafadhali tuchunge watoto wetu. Watoto ndio our future. Na mambo ya femicide, mambo ya kuua kina mama, mambo ya kuua watu kwa sababu ya wale watu ambao wana support, hatuwezi kaa hivyo. Mtu akubaliwe asupport yule mtu anataka.
Ukitaka kuchora mtu kwa tumbo yako, chora. Ukitaka kuchora kwa mkono wako, chora. Ukitaka kuchora kwa kichwa yako, ukitaka kuchora kwa mguu, chora. Hata kwa mapaja, chora. Mtu wako ambaye unamsupport, mchore mahali popote. Haiwezi kuwa ati kwa sababu una support mtu fulani unakuja kumwagiwa acid. Ni mbaya, si mbaya jamani? Hatuwezi kubali chuki kama hiyo. Hatuwezi kubali maneno kama hayo. Wanachungwa, kuna wale ambao wanaeleza propaganda ati chama cha chungwa ati imekufa hapa Nairobi, ati imekufa hapa ati Dandora, ati imekufa hapa nchini. Chama cha chungwa kiko imara, na mimi nione wanachungwa, wanachungwa, wanachungwa. Na chama cha chungwa ni chama moja. Chama cha chungwa ni ngapi? Moja. Ile ingine ni kitu ingine. Chama ya chungwa ni ngapi? Moja. Na hiyo chama cha chungwa inaongozwa na Daktari Oburu Oginga. Na mimi, yours truly, mimi ndio chairperson wa hii chama kikubwa zaidi. Na mimi nataka niwahakikishie wanachungwa, tutatembea kila pembe ya Kenya, tutatembea kila kona, tutatembea ward to ward, tutatembea village to village, tutatembea constituency to constituency, tutatembea county to county. Kenya nzima tuimarishe chama chetu, kwa sababu ikifika 2027 ODM will be the government, will be the government or part of the coalition forming the government. Mambo ya opposition, tunaambia opposition bye, opposition bye, opposition bye. Haya, watu wa Arsenali niwaone tena. Asanteni Arsenali oye! Wachana na hao watu wa Arsenali. Wachana na hao watu wa Arsenali. Asanteni sana. Worship, asante sana. Thank you very much. Oria, asante sana. Odalo, asante sana. Saris, asante sana. Catherine, asante sana. Atandi, asante sana. Tulikuwa hapa kwa mambo ya mchango. Wapi wale kina mama ambao tunawachangia? Nataka kuwaona. Kuna wengine bado wako kwa tent. Waambie watoke. Mimi nataka kuona kina mama ambao tunawachangia. Siwezi changia watu hatuwaoni. Mimi watu siwaoni. Siwezi changia watu siwaoni. Hapo nyuma tafadhali, nataka kuona kina mama ambao tunawachangia. Wacha kusukuma kina mama tafadhali. Haya, kina mama toeni kofia, kofia juu ya hewa. Kina mama kofia juu ya hewa, kofia juu ya hewa, kofia juu ya hewa.